Sijasema matokeo haya, jana na juzi, wakati mchakato wa uchaguzi ukiendelea, unajua zoezi la uchaguzi huwa lina kabla ya uchaguzi, lina wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Sasa zoezi kabla ya uchaguzi, vyama vyote vimeshiriki kwenye kampeni mpaka tarehe 25 siku ya Jumamosi, vyama vyote vimeshiriki kwenye kampeni. Napenda ifahamike hivyo, mpaka tarehe 25 saa 12 jioni kampeni zinafungwa, vyama vyote vimeshiriki kwenye zoezi la kampeni. Uchaguzi si kupiga kura siku ile unapiga kura. Uchaguzi unajumuisha kabla ya kupiga kura, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura. Mpaka tarehe 25 saa 12 jioni, mimi nilikuwa nikisema kwa uchache katika mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo, kata ya Kimara, kijiji cha Itonya, kilomita zaidi ya 100 kutoka Iringa mjini, nikiendelea kuuza sera za Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wa kijiji cha Itonya na kufahamu kero zao na kuondoka nazo nikisema tunaomba mtupe mwana CCM tunayesomana naye, tushirikiane naye kuleta maendeleo kwenye maeneo yote ya kata ya Kimara ambayo tunaipendekeza hapo baadaye tuigawe. Kata ya Kimara ni kubwa, unakuwa na kata ya Kimara alafu unakuwa na kata ya Itonya. Viongozi wengine, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Abdulrahman Kinana, yeye kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ilimtuma aende akapige kambi Arusha. Na unajua yeye mtu mzito, si mtu mwepesi, ni mtu mzito. Alipiga kambi pale kwa siku 3, akapita kwenye kata zote zile takriban 8 hivi, akafanya mikutano ya hadhara, akafafanua sera za CCM. Makamo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mzee wetu, msimamizi wa nidhamu na maadili na usalama wa chama chetu, akaenda nyanda za juu kusini, Mbeya. Katibu wetu wa organization ndugu yangu Pereira Silima akaenda kusini mwa Tanzania. Kisha tukapeleka mbele viongozi wetu wajumbe wa kamati kuu, ndugu yangu Bulembo akaenda kule kanda ya Ziwa. Halafu tukaweka askari wa mwamvuli ambao walikuwa wanazunguka maeneo yote. Tukawa na ndugu waziri Mwigulu Nchemba akazunguka maeneo kadhaa. Halafu unafika kama lisali moja, yamebaki kama saa 4 tutangaze washindi sehemu mbalimbali, unasema ondokeni kwenye vituo. Kitendo hiki si cha kistaarabu. Moja, ni kitendo ambacho kwetu Chama cha Mapinduzi kinaonyesha, moja, hakuna ukomavu wa kisiasa kwenye vyama vya upinzani. Kuna siasa za vihoja au viroja na sio siasa za hoja. Na kama mtafuatilia mchakato wote wa kampeni, vyama vya upinzani hivi, hasa chama hiki ambacho ni kikubwa miongoni mwa vyama hivi vya upinzani, kimekuwa mstari wa mbele kushambulia mwenyekiti wetu wa chama, kimekuwa mstari wa mbele kutoa tuhuma za uongo, na tumelalamika mara kadhaa. Wakafika pahala wakasema, mkiwachagua hawa mnachagua wauaji. Sisi tukasema hivi, Watanzania wanataka wasikilize sera au wapewe stori za kuungaunga, stori za kutengeneza ambazo hazina uthibitisho katika mamlaka yoyote duniani wala mbinguni. Sisi hatukutaka kushiriki kwenye mambo hayo.